Okay, kupitia 255 na hii ni Dar es Salaam Tanzania. Mimi naitwa Suma PhD, lakini pia unaweza ukaniita mchachuaji, yani Mswahili kabisa kutokea Uswahilini, na mimi ninachokifanya na kuletea vile vitu kutokea Uswahilini kabisa ambavyo wewe hujawahi kuviona kokote, vitu unique, vitu fantastic, alafu vitu ambavyo havijawahi ku happen before. E bwana, leo nimekuja kwa mdada fulani hivi, yeye ni bingwa sana wa kuongea kupitia mitandao ya kijamii na kituo fulani hivi cha radio, au sio bwana? Ni anaongea sana, lakini leo namkuja kumsurprise, au sio bwana? Kama kawaida tunavyofanya, wewe mwenyewe unajua si vile tunafanya, au sio? Tutaenda, niko na mwanangu fulani anaitwa Kalisa, au sio bwana? Nitafika pale alafu nitamuoji maswali kadhaa kuhusu mwanaume, au sio bwana? Yeye anampenda mwanaume wa design gani, atasanuka. Alafu akishasanuka, mimi ninachokifanya utaona mbele ya safari, au sio bwana? Oya mzee, tunafanyaje? Si tunaenda? Twenzetu, au sio bwana? Yeah. Ngoja tukamuone Zai Kijiwe Nongwa, anasafu huyo hapa, huyo yule pale ni yeye. Alafu design mkao wake kama anatufokea, utufokei kweli we? Ni yeye kabisa, au sio bana? Zai, niambie.
Kwema vipi ndugu zangu?
Safi, mambo vipi?
Freshi.
Umekuwa adimu sana, kimya sana, tukusikii michambo yako kupitia Clouds pale na dada yako Gea, sijui Gea.
Tunajua tena mambo yenyewe. Gea bibu.
Sasa mbona umekuwa kimya sana?
Hamna, nipo tu mbona kama kawaida kila Jumapili.
Ehe.
Nyinyi tu labda.
Au sio? Maisha yanasemaje lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kama unavyotuona tunakula upepo wetu wa Uswahilini.
Ya, au sio? Na kweli kwenu Uswahilini kweli, hata nikiangalia mazingira yenyewe yanatisha.
Ndio maana yake. Si unaona wenyewe.
Au sio bana?
Sana. Kama unavyoyaona wanatuchania madirisha kule kaeka hadi mtihani.
Like sawa sawa. Lakini kubwa zaidi nimetaka kuja kujua vitu fulani hivi viwili vitatu kupitia wewe, au sio bana?
Kitu gani tena na wewe?
Kuna vitu fulani wewe si unajua vile unavyofanyaga. Haya.
Aisee, kwanza mmenishtukiza.
Pole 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 sana. Okay, Zai, kwanza unaweza ukatuambia ulianzia wapi hadi kufika pale Clouds na vitu kaa hizo?
Mimi unajua huwa napenda sana kwa sababu kuchekesha nimeanzia toka mtoto niko shule. Huwa nilikuwa napenda sana mambo ya kuchekesha chekesha, maneno maneno, yani huwaga napenda vile mastori mastori watu wacheke. Kwa hiyo nilikuwa huwa na tabia hiyo mpaka namaliza shule, nachekesha watu mpaka hata shuleni mpaka nilikuwa na kipaji, yani niseme ni kipaji changu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilipofikia hatua, sasa mimi sikusomea hapa nilisomea Iringa. Nilipofika hapa nikakutana na Gea. Siku Gea kaja tu kuna mambo yake kanikuta mimi. Kwa hiyo katika eka eka yake mimi nikatoa tu mastori yangu, yeye akaipenda, nikwambia tukio lilitokea hivi na hivi, basi ndo akanipenda, ndo hivi tunafanya naye kazi, namshukuru Mungu.
Okay. Uko kwenye mahusiano?
Kwa nini siwe kwenye mahusiano?
We. Kweli?
Babu, nikose kwa sababu gani? Na mapembe mpaka nikose mahusiano.
Sawa sawa. Okay, hivi kimfano sasa nikikwambia wewe unapenda mwanaume wa design gani? Yaani mwanaume ambaye unaweza ukawa naye au hata ukimuona moyo wako unakushtuka kabisa ile pap. Ni wa design gani?
Kwanza mimi kwa kweli mwanamume mwembamba huwa simpendi.
Kabisa kabisa.
Yaani huwa, yani hata kama yani awe mwembamba, yani asiwe mwembamba kama nyoka nyoka kama vile mstimu, huwa simpendi.
Yeah. Uh-huh.
Huwa anapenda sana mwanaume mwenye six pack, yani yule mwenye kifua paka kimechanika. Yaani huwa anapenda sana.
We. Kweli.
Na mara nyingi sana ninapotoka sehemu zangu nazozijua mwenyewe yani. Mfano kama nimeenda labda kuangalia bendi, nikikuta yani mvana yani kavaa singlet. Unajua singlet, unajua kama amekuwa hapa nje.
Yeah, kifua kidali.
Yaani sikufichi.
Mambo ya six pack ya.
Yaani hata kama ninakunywa kinywaji, nina tabia ya kuganisha glass kama hivi. Yaani huwa anapenda, yani nampenda sana mwanaume kwa kweli mwenye style ya six pack, mwenye kifua chake.
We. Au sio? We.
Ila mwanaume mwenye kifua tu kimemsimama kama ndege, huwa simpendi.
Eh. Kweli?
Sana, yani sana, yani sana.
Okay, haina noma. Bwana, ngoja mimi nikufanyie surprise fulani. Wewe unapenda wenye six pack?
Sana, yani nawapenda sana, sikufichi.
Bwana mwanangu Kalisa, hem njoo kwanza tuone, atuonyeshe. Je, ni kweli eh? Kuna mwanangu fulani anakuja. Sasa mimi nimekuletea leo.
Anyele hatari.
Nimekuletea mwenye kidali chake, au sio? Nimekuletea kidali chake. Hebu mfanya yako maliza. Maliza, wewe unaweza, unapenda.
Mambo kaka.
Poa, inakuaje?
Safi, mimi naitwa Zai Kijiwe Nongwa, sijui wewe.
Mimi naitwa Chris.
Chris. We kaka wewe, we kiboko.
Twende.
Yaani kama nilivyosema, yani mimi napenda mwanamume mwenye muonekano kama hivi. Yaani unaona hapa? Mimi sehemu hii tu.
Ipi?
Yaani hilo chanika hapa. Kwa sababu ukishakuwa na mwanamume kama huyu kaka, kwanza unajivunia unapokwenda sehemu yote, hata kama halina nguvu lijitu. Lakini likionekana mbele za watu lazima watu walikimbie. Umeona eh? Kwa sababu unakwenda baa, unajua hata hivi usimama hapa uliposimama. Hata tulivyokaa hivi unatuonaje tulivyoendana?
Mmeendana kabisa.
Alafu kuna ile mikao unapokaa na mpenzi wako, samahani lakini kaka.
Usijali.
Maana yani samahani nashika mkono wake lakini umeona hapo nishika hivi?
Ah, huyo wewe malizana naye tu. Haya, sawa.
Yaani tunavyokaliana hivi, unajua tunavyopendezana, ndio maana napenda staili kama hii yani.
Mwanaume sijui amekaa ovyo ovyo, sio kifua kime nini kaka pigwa pasi. Kwa kweli simpendi. Lakini sasa labda mwanamke wa huyu ana mwanamke wake.
Eh bana, mwanangu wewe uko single?
Yeah, niko single, niko single.
Ah, maliza. Ehe.
We kaka, utaniweza mimi na domo hili?
Ah, kwa nini sikuweze?
Maana wenzako wananikimbiaga. Unajua mimi watu unajua wananiogopa sana.
Ah,
Kwa nini?
Mtu anaponichukulia mimi yani nina maneno maneno, kwa anajua da huyu Zai huyu. Yaani mwanamke ambaye ukimkosea basi atakuchana mpaka majirani wajue. Utanivumilia kweli?
kwa nini sivumilie?
Kwa sababu mimi nikikosewa siwezi kukaa na kitu rohoni.
Kweli.
Pamoja na hilo fua lako, lakini unaponikera lazima mimi nikuchafue. Umenielewa eh? Kingine
Sasa mbona unacheka? Nimekuletea sasa, sema napenda six pack. Maliza, malizana naye wewe.
naona haya.
Haya ya nini sasa unaona?
Jamani ukaka, umemtoa wapi?
Huyo mwanangu anaitwa Chris. Nikasema najua tu kwa sababu nyinyi mnapenda watu wenye vifua vifua. Ndio nikasema nikufanyie surprise.
Hatari. Hatari sana.
Oh, mwanangu unamwambia nini kwanza?
Ah, mtoto mzuri, umenisurprise kishenzi yani kuwa naye mtoto kama huyu.
Jamani leo umenikamata kijiwe dogo, hatari.
Sasa mbona usemi yale wewe mbona unaniambia? Hebu mwambie kwanza mseti kwanza ili tuhakikishe tuone kama kweli ulichosema.
Yaani Mimi hapa kama nilivyosema kweli nimesema mimi napenda wanaume wenye staili hii. Lakini kwamba kama kwanza anapenda huyu ana tattoo.
Tatua nayo.
Huwa anapenda yani hivyo
Tatua hauna mwanangu?
Yeah, hii hapa.
Yani asilifiche hivyo.
Hii hapa tattoo, hii hapa tattoo. Hebu Au sio tattoo?
Hata kama atabahatika kuwa na mimi basi ajichafue chafue kidogo. Yani huwa anapenda hivyo. Yani mwanamume ili fua alijaze tattoo tattoo Yani hivyo mgongoni. Yani mimi kwa kweli napenda sana.
Kwa unaweza kuwa nayo huyo.
Yeah.
Nisiwe naye kwani nambeba mgongoni huyo? Makubaliano tu ya mimi na yeye.
Chris unasemaje?
Ah, kama alivyosema, manake mimi mwenyewe nimemuelewa, hamna shida.
Lakini kuleana sitaki.
Lakini nini sasa?
Kuleana sitaki. Mimi nataka mwanamume tuishi, anipende, tupendane. Mambo ya kunini? Maana pamoja nimewasifia lakini naomba niwaambie ukweli wao. Wanaume nao kama hawa wanapenda ile mambo ya nini ya mteremko. Mwenzangu mimi sina. Ndio maana kijiwe nongo asikae na bwana. Mimi mambo nipike ugali wangu ale bure, sinaga maisha hayo. Pamoja na sisi hilo mimi nilivishe lifua, nitafutie miguo mie kwa kweli hapana. Ndio hicho tu, kama atakubana na hayo masharti basi vinginevyo ifuatwe.
Chris unasemaje?
Mimi nimekubali basi, hamna shida.
Umekubali? Zaya haya sasa kakubali huyo.
Jamani ukaka kaka kila kitu anakubali yeye. Kiboko.
Bwana noma sana. Bwana ndo mambo ambayo yanatokea uswahilini kwetu, au sio bwana? Of course, na tulikuwa tunajuzana tu vitu kadha wa kadha kupitia kipindi kipya kabisa ambacho tunaenda kusogezea mimi Suma kama Suma. Bwana tunaonana next time Zaye. Naenda naye sasa msho. Oh, si mnaondoka?
Ndio tunaondoka tena. Kama kawa.
Mnaondokaje sasa? Mnaondokaje sasa?
Jamani, mara hii tena.
Bwana noma sana. Mimi naitwa Suma PhD, tutakutana next time katika vitu vinavyofanya vizuri zaidi, au sio bana? Bye bye.